Usifikiri Yesu aliitwa Yesu kwanza, alianza kuitwa Immanuel. Lengo la Immanuel lilikuwa ni upatanishi kati ya mwanadamu na Kristo, kwa sababu Kristo alikuja duniani kuunganisha, kufanya reconciliation kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu, waliokuwa wametengana au wametengwa miaka mingi. Kwa Yesu ndiyo mpatanishi. Ndio maana anasema nimewapa huduma ya upatanishi. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Mimi nataka watu wawili wanielewe. Mnaeleweka vizuri? Yesu alikuja kutupatanisha kwa sababu tulitengwa. Hapakuwa na uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Sisi tulikuwa tuna dhambi, tuliua, tulizini, tulikaba, tulichinja, tulifanya ugaidi, tulifanya mambo yote mabaya. Kwa tulikuwa mbali. Yesu alipokuja, alikuja kutusogeza karibu na nani? Na Mungu. Ndio maana akafa msalabani. Akabeba makosa yetu, laana zetu, mikosi yetu, shida zetu, balaa zetu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Kwa hiyo tayari, ndio maana alipokuwa msalabani, Biblia inasema pazia la hekalu lilifanyaje? Lilipasuka. Pazia la hekalu nini maana pazia la hekalu kupasuka? Maana yake hakuna mwanadamu aliyekuwa na uwezo wa kwenda kwa Mungu moja kwa moja. Ni kuhani ndo alikuwa anaruhusiwa kwenda kwa Mungu. Na huo utumwa umebaki leo kwenye kanisa. Ukiwa na shida, badala upige goti umuombe Mungu wako, unataka ukamwone nabii.